Tumepata mafanikio makubwa kwenye ushirika. Tumeanzisha vyama vingi vya ushirika. Kinchi tuna vyama vingi sana, vingi viko kwenye kilimo, lakini vipo vyama vya ushirika vya wafugaji, viko vya wavuvi, viko vya wasindikaji wa mazao, wasindikaji wa mazao mengine, vipo vya wachimba madini, vipo vya wasafirishaji, vipo vyama vya ushirika vya walaji, vya wenye nyumba na kadhalika. Sasa ukimuuliza msajili au mrajisi wa vyama, walituambia wana 11,149. Ukitaka kuviona vyama vyote hivyo, unakuja kugundua vyama hivyo vingine havipo. 3,436 havipo, ni hewa. Lakini vinakuwaje hewa wakati watu walijaza fomu, wakaandika viongozi, wakaandika maeneo wanaopatikana? Hivyo vyama havijawahi kupatikana, mikutano haijawahi fanyika, miutasari hakuna, ofisi zao wako wapi? Hawapo. Wale viongozi walioandikwa majina hayo hayapo. Siku hizi unaweza ukatrace ukachukua yale majina ukayapeleka NIDA, hayapo. Lakini sote tunaelewa kabisa ushirika ndio chombo pekee kinaweza kikawaunganisha wakulima, kikawaweka wakawa na sauti moja, wakawa na nguvu moja, wakawa na uwezo wa kuinfluence hata na kudetermine bei kwenye masoko. Katika hali hii tunafanyaje? Na kama nchi tunaona Mheshimiwa Rais wetu amesema anataka kuona ushirika ambao serikali itaweka mkono. Walio wengi hapa wanafikiri ushirika ni serikali, lakini kwa muundo wa ushirika ni private sector. 100% ni private sector. Lakini tuna tume ya ushirika ambayo inasimamia hao kuhakikisha ushirika unafuata taratibu, kanuni na sheria na miongozo, na wanaishia kwenye ngazi ya mkoa. Swala linakuja kwamba je, hapo wanapoishia inatosha? Huko chini kukoje? Sifa za viongozi wa ushirika walioko huko zikoje? Nani anawasimamia? Kwenye ushirika sasa hivi imekuwa ndio eneo la kupiga. Ukiwa mjanja unaenda kugombea huko, unapiga. Ukipiga zako huko, ukipata mtaji unaondoka unaenda Kongo. Kwa hiyo watu wengi imekuwa ni eneo la upigaji. Kwa hiyo ni eneo ambalo litatuhitaji tulitazame kwa mapana na marefu kama wizara, na tuone namna tutakavyoweza kujenga ushirika imara. Unakuta viongozi wamechaguliwa kule wanasimamia mabilioni ya hela. Waulize sifa walizonazo. Darasa 7. Hawajui hata kuandika risiti. Zile hela za ushirika wao wanagawana tu, zikipatikana chukua hizi, yani mnapeana kama unavyopeana mandazi. Sisi tuna wajibu gani katika hali kama namna hiyo? Kwa hiyo pamoja na mafanikio yaliyopo kwenye ushirika, kuna dosari nyingi zaidi. Jana nimesikia kwenye vyombo vya habari TAKUKURU wametoa ripoti yao ya awali, uchunguzi waliofanya katika ripoti tulizo hapa. Lakini nyinyi wote mashahidi mmesikia yaliyo. Hali sio nzuri kwenye ushirika. Hivyo vyama hewa tumesema lazima vifutwe. Lakini si hivyo tu, vipo vingi. Vipo vingine ambavyo bado ni hewa. Vipo vingine ambavyo bado vimelala. Nimeambiwa 1,250. 1,250 wanasema ni vyama sinzia. Kumekucha vyenyewe bado vimejifunika blanketi. Nani anawajibika kuwafunua hilo blanketi ili watoke? Waambie jamani, yeye kumekucha, mvua imeanza kunyesha. Wajibu wa sheria unasemaje? Chama cha ushirika kikianzishwa kwa mwaka kinatakiwa kiwe angalau na mkutano mmoja. Havifanyi. Kwa hiyo lazima tuliangalie hili eneo kwa mapana na marefu na tuone tunafanyaje.
Kwa Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.